Mama mkwe, njoo na mahali yangu. Nataka mahali yangu. Mambo gani unaniwezesha mimi Azam TV? Mama mkwe, nataka mahali yangu. Nimekuja leo nataka mahali yangu tu.
Kwani shida nini?
Shida nini? Yaani kabisa umejua kusema umeniwezesha mimi Azam TV. Burudani kwa wote. Eh? Kutu mwanao anadanga.
Sikia.
Tena mpaka nyumbani kwangu mimi.
Sikia, naomba usinipigie kelele, naomba uende huko.
Mama mkwe, sikia, ile halijaisha. Nataka mahali yangu. Ile halijaisha.
Naomba nitolee bangi zako. Sitaji fujo kwangu.
Ila ni hivyo. Mwanao atakuja na mimi nataka mahali yangu. Mimi siwezi kuwa Azam TV. Naondoka, lakini jua lazima nitamrudisha. Na mahali yangu nikute. Mahali ya kwangu kuna burudani kwa wote. Na nitarudi.
Sasa mbona niangalia hivi?
Sio na kuangalia hivi. Hivyo mwanamke ni kitu gani upewe labda ulizike? Nikuie nini ndani ya nyumba hii?
Hivi unakijua unachokiongea wewe? Yaani unaongelea kipi hapa? Mimi sikuelewi, unajua wewe.
Unielewe?
Unasikia lami kuambiwa na mwanaume mvuta bangi, si ndio? Mimi nachoshwa na mambo yako.
Navuta bangi, si ndio? Sinavuta bangi eh? Sio tatizo. Kwa baada ya kuona navuta bangi na unaona kunichiti hadharani.
Kwani uongo? Nimekuchiti wapi ulipoona wewe mimi nimekuchiti?
Wewe mwanamke, nisikilize kwa makini, umesikia? Nimeona kwa macho yangu mawili.
Kipi ulichokiona wewe?
Mwanaume anatoka ndani tena yuko kifua wazi.
Uliza uambiwe.
Niulize niambiwe? Mimi na wewe sasa hivi mguu kwa mguu twende nyumbani kwenu kaki.
Unapenda kukurupuka wewe.
Nakurupuka eh?
Ndio.
Nakupeleka kwenu nikapewe mahali yangu basi.
Kwani mume wangu hivi una nini wewe?
Sikiliza wewe, nisikilize kwa makini, umesikia?
Stop.
Sicheki na wewe. Nimechoka drama.
Drama unatoa drama gani mbona hivyo?
Nimeona mwenyewe jamaa anatoka ndani.
Umeona kipi siulize? Unapenda tu ukorofi.
Twende, twende. Amko sikiliza, umesikia? Binti yako huyu hapa. Nachohitaji sasa hivi ni mahali yangu peke yake. Nimechoka mimi.
Hivi mbona unanichanganya? Unajua sikuelewi kabisa.
Sio na kuchanganya kwanza, si niseme familia yote pumbavu. Pumbavu tu wote. Sio ndani ya nyumba yangu. Anafanya ujinga ndani ya nyumba yangu.
Hivi hizo bangi leo umevutia wapi?
Lakini mume wangu. Kwa nini lakini mimi nachoka na wewe unajua eh?
Hebu kwanza nielewesheni vizuri. Unajua siwaelewi. Yaani siwaelewi kabisa.
Mama alikuja kaka. Mume wangu yule ni kakaangu. Usichokielewa hapa kipi jamani?
Bora. Kaka, yupi ambaye mimi simjui? Ni yupi ambaye mimi simjui? Kwenye sherehe, shemeji zangu wote wote mimi nimewaona. Leo nakuta mwanaume amevua shati kwenye nyumba yangu.
Mume wangu tu hataki kuelewa, yani ni mgumu wa kuelewa, yupogo hivyo kila siku. Ila yule ni kaka, usichokielewa ni kipi hapa? Nina kaka mmoja kumbuka eh? Yule ni kakaangu.
Usiniseti. Nachokitaka mimi ni mahali yangu. Over. Binti yako huyo hapa nimekuletea.
Sikuelewi kabisa baba.
Ndeka leo nimefurahi. Unajua tu furaha nilokuwa nayo. Nimefurahi, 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 nimefurahi mpaka basi.
Ah, ni kweli. Unajua lazima uwe na furaha kwa sababu unajua toka nimeondoka hapa nyumbani ni muda mrefu kidogo. Eh? Kwa hiyo hata nilivyofika nikaona kwa nini nikae nyumbani kwanza wakati lihali mdogo wangu nimeambiwa kuwa ana mji wake. Kwa hiyo nikamwambia mama mdogo, nikamwambia bwana mama mdogo, mimi wacha nikamtembelee mdogo wangu. Akawa tu amenielekeza, akaniambia bwana mdogo wako ukitaka kumpata jaribu kuelekea mahali fulani. Kwa hiyo nikawa nimekuja na mimi ukizingatia japo ni muda mrefu na ugeni, lakini sio mgeni sana, nyumbani nyumbani tu.
Niambie huko kukoje kuzuri, kupoje, yani hivyo.
Ah, kiukweli kule maisha bwana sio mazuri sana.
Kwa nini?
Mdogo wangu, kiukweli huko ni kuzuri, lakini sio sana.
Be.
Ni afadhali ya hapa kwetu Tanzania kwa sababu Hata mwenyewe ukinitazama mimi kiafya siko sawa sana kiukweli. Sio yule kaka yako unavyonijua.
Lakini kaka, kipindi unataka kwenda mimi nilikwambia usiende. Baki komaa hapa hapa, mbishi na wewe. Mimi tu ninachoshukuru Mungu umerudi salama. Nilikuwa hata silali usingizi wa amani.
Najua kwetu huwaga tuna usemi ule wa kusema neno ningejua huja mwisho wa safari. Kwa hiyo haina namna, kwa sababu tayari ilikuwa ni moja kati ya kujifunza na ni moja kati ya changamoto zetu za kimaisha katika utafutaji. Na ukizingatia sisi tuko wawili tu, mimi na wewe, pia mama mdogo naye ni mtu wa tatu. Kwa hiyo nilikuwa naumia sana wakati nipo kule, kwa nini niko mwenyewe na ili hali napata tabu, kati kumbe kwetu Tanzania naweza nikafanya mambo yangu mengine na yakaenda. Kwa hiyo mimi nikuombe kitu kimoja tu. Unajua katika maisha ya ndoa mara nyingi asilimia kubwa wengi huwa wanaingia kwa furaha, lakini hatima yake wengi huwa wanapokuwa wanaendelea kudumu katika maisha ya ndoa na maisha mengine ya utafutaji, hutoka kutokuwa na amani. Kwa hiyo basi naomba mdogo wangu uitunze sana ndoa yako, kwa sababu wasichana wengi huvunja ndoa zao kwa mikono yao wao wenyewe.
Ewe kaka, hujui tu mimi ndoa yangu ninavyoipenda. We, naipenda zile karakara za kwa mama mdogo zile, nimezichoka. Nikae tu kwangu sasa hivi nina amani na raha.
Kweli.
Kwani siku hizi nimekuwa
Mimi nafurahi kwa kweli, nafurahi sana kusikia hivyo kwa sababu tuko wawili. Kumbuka hicho kitu. Tuko wangapi?
wawili.
Sasa endelea kucheza cheza makina, yatakayojiri mimi simo.
Hamna bana, siwezi kufanya hivyo.
Basi sawa, mdogo wangu, acha mimi nikuache.
Sasa haraka haraka hivyo hata kupika sijapika.
Hapana, usijali. Nitaenda kula nyumbani.
Ungemsubiri hata shemeji yako.
Nitaonana naye. Ngoja nimwahi kwanza mama mdogo kwa sababu kiukweli nimemkosea. Sijazungumza na kitu chochote. Sawa. Sasa nawe ufanye utaratibu baadaye huyu.
Ah, kuja kwa mama mdogo nakuja.
Basi sawa, haina shida.
Kwa basi mida.
Haya, sawa.
Mwambie mama mdogo anakuja, muda sio mwingi sana kisha.
Ndio. Unajua, nisikize nikwambie kitu kimoja mama mdogo. Yaani huyu namchukia kiasi gani alivyodhalilisha familia yangu. I say, hivi mmemtoa wapi huyu? Mama mdogo, umewezaje kumuozesha mdogo wangu kwa mpumbavu kama huyu?
Sawa, lakini mimi sijawahi kukufahamu. Na hata wewe sijui kama ungeweza kuvumilia ile hali. So
Mimi wakati unanifukuza nimekutizama tu. Hivi kweli mimi huyu wa kunishikia panga, wa kunishikia mimi mafimbo huyu? Naomba uende. Sitaki uzungumze kitu chochote. Sitaki. Kimya. Hivi unajua jinsi gani ulivyoniletea dharau katika familia yetu? Unajua hilo? Naomba toka.
basi mke wangu tu. Mama basi mimi naondoka mke wangu.
Mdogo, mmemtolea wapi?
Yaani kwa kweli mwanangu hata sielewi. Amekuja asubuhi hapa, ametukana, sijaelewa kabisa. Sijamuelewa kabisa mwanangu. Saizi tena amerudi, anaongea mambo kama hayo uliyosikia mwanangu.
Ila kuna vitu vingine na wewe mwenyewe unavitaka.
Nataka nini tena?
Haya ndio matatizo mwenyewe unayataka. Hivi kijana kama huyu kasokota sokota minywele haeleweki, mbele wapi nyuma wapi, unakwenda kumkabidhi mtoto wako na akili wewe?
Wamekubaliana wenyewe lakini mimi sihusiki.